Yani kiasi cha hofu kwao wanatamani nife. Kwanza usalama wangu sasa hivi ni mdogo. Sasa hivi usalama wangu ni mdogo, siwezi kutembea peke yangu. Wana Simba wanilinde, serikali nilinde. Sasa hivi naweza nikapigwa risasi. Kama watu washafikia mahali wanataka niondoke, hawashindi kuniua hawa. Yes. Wanaweza kaniwekea sumu. Siwezi sasa hivi mimi siwezi kutembea pahali peke yangu, siwezi kula peke yangu. Yaani mtu unakaa mwenyekiti wa klabu, katibu wa klabu, wasemaji wamekaa kikundi cha watu watatu wanacheka kabisa, kwani Haji haondoki Simba. Yaani Simba si ndio waseme wao, kwa nini nahusu nini sasa? Sasa hawa hawezi kunipiga risasi mimi na kuzensali swali. Watanipiga risasi. Usalama wangu mdogo, watanipiga risasi hawa. Serikali naomba nilinde. Mimi nikifa leo katika mazingira yoyote, hawa watu wanatakiwa waulizwe. Sababu kama wako tayari kunitoa, unanitoaje Simba ambayo wewe haikuhusu? Usalama wangu, kwa sababu mpira tu, mpira sio chuki jamani.
Simba, rafiki zangu wa Kariakoo niliokuwa nao, lakini rafiki zangu ambao niko nao hivi sasa wanaitwa KT, ambapo Abbas naye ni mwanachama wa KT Group. Zilipatikana dola 23,000 kwa muda wa siku mbili, 2 nights. Yani ilivyoonekana tu budget dola 23,000 siku mbili. Wale watu wa KT nawashukuru sana, kama wametoa hela ndogo walitoa kwa ajili yangu chini ya dola 10,000. Simba Sports Club wakati ule Rais Aveva, tiketi waligharamia wao ya mimi na aliyenipeleka. Tena watu angalia watu walivyokuwa ungwana, walisema hapana, hili jambo huyu Haji ni wetu sisi. Waliambia familia, tutaki familia, huyu Haji wetu sisi. Kwa hiyo tiketi ya mtu Matthew yuko wapi? Matthew ambaye nilisafiri naye kwenda India kwenye matibabu. Na kule tulipata bahati, ubalozi wa India ukaja kutuchukua airport. Balozi mwenyewe alikuwa Kijazi, alikuwa ambaye ni chief minister, chief secretary, alikuwa ndio amekuja Dar es Salaam, akamwacha. Kuna balozi mmoja ambaye kwa Mzanzibari ana act pale. Wametupa huduma zote, wametusaidia. Na kulikuwa na mwenyekiti wa zamani wa FAT, sasa hivi TFF, anaitwa Mhata, Yahya Mhata. Mhata ndio alikuwa katika maafisa wa balozi pale, akanisaidia na watu wa afya mpaka nikamaliza matibabu Etmis pale India. Basi nilipata matibabu, nimekaa karibu siku 20 kule, nikarudi. Hatimaye macho yangu yakaweza kurudi katika ubora wake, lakini kwa kusaidiwa na miwani. Yeye jana amesema yeye ndio alinitibia kunipeleka India, na amenirudia mara nyingi, amenirudia mara nyingi sana. Kwanza sio ungwana, hata kama kweli sio ungwana hata kidogo, wala sio mpira huu. Kwanza sio kweli, milioni 1 yao nilichopanga sasa, sababu limerudiwa mara nyingi, nimerudiwa mara nyingi. Nimwambia msaidizi wangu, mimi siwezi kwenda Yanga, kesho asubuhi saa 2 mimi nitakuwa nimefika Dar es Salaam, aje nichukue airport nimpe milioni 1 akaipeleke Yanga. Sio vizuri kurudisha kitu tusaidiwa na wengi, lakini kwa hii ilipofikia ni kuidhalilisha familia yangu, ni kuidhalilisha wanasimba, lakini kuonyesha sio ungwana. Milioni 1 ni kitu gani? Halafu umetoa kwenye group la WhatsApp, yeye anasema ndio umenitibia. Yanga hawajawahi kunitibia mimi. Milioni 1 mimi natibiwa kwa dola 23,000. Hata sikumbuka kwa sababu haikuwa katika budget ya dola 23,000. Sasa kwanza hakunitibia yeye, lakini nimepanga kesho arejeshewe pesa yake asubuhi. Tena irejeshwe Yanga kwa sababu alileta yeye kwa niaba ya Yanga, ipelekwe, labda itawasaidia katika mambo mengine. Milioni 1 itapeleka cash, isije siku nikafa watoto wangu au familia yangu kasimangwa. Siwezi kukubali hilo jambo. Mimi tushawahi kuchangia mara kadhaa mambo yake, ikiwemo msiba baba yake mzazi. Mimi nimetoa pesa yangu mfukoni ya mafuta ya gari, lakini sikuwahi kusema, na sita, najisikia vibaya sana kutamka hili neno, najisikia vibaya kusema ukweli. Lakini alilazwa Central pale polisi, anajua chakula tunatoa wapi, nani alikuwa anampelekea chakula pale.
Alivyokamatwa na pingu zile. Hatuwezi kusema haya. Na sio kwamba hatuna vinywa, tunafunga ndimi zetu katika mambo personal. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, hajawahi kunitibia mimi kwa sababu hana uwezo huo. Mimi nafahamu hana uwezo huo, kwa sababu hapa katikati baada ya kufukuzwa Yanga, Mwenyezi Mungu nilinde bwana, sio nikasema maneno mengine baadaye. Nini la pili? La pili, ameniita mimi ni msukule. Mimi ninazo lugha kali sana, sababu mimi nimezaliwa Kariakoo, yaani kitovu cha lugha hizo. Nimekuwa nasikia hizo madirishani, nazijua hizo, lakini kwa kuwa yeye kwa nafasi yake kama mkuu wa wilaya na kwa kuwa mimi naziheshimu mamlaka za uteuzi, siwezi kujibu tusi kwa nafasi, sio kwa jina, kwa nafasi ya UDC, RC, katibu tarafa, mwenyekiti wa kijiji, yoyote ule, siwezi kumjibu matusi. Ni dhambi kinywa hiki kutamka matusi, kwa sababu nitakuwa na idharau na mamlaka iliyomteua. Nitaidharau, maana yake nitakuwa naitukana na mamlaka iliyomteua. Najua mengi kuhusu kule. Kuna vindege fulani vinaitwa ndigili, yaani vile vindigili vile vikawa visungura hivi vinakuwa vimenyimwa nguvu fulani za kibiolojia ambazo zinawafanya washindwe kutengeneza mbegu zinazoweza kuongeza namba ya watu duniani. Nadhani mnanielewa vizuri. Hasa ukishaona mtu anashindwa amekosa hiyo nguvu ya kibiolojia kumtukana mwenzie, lakini mimi namheshimu na nampenda na najua kuna mamlaka imemteua, itaona yenyewe hadhi ya mkuu wa wilaya iliyomteua anayeweza kusababisha watu watukane cheo chenyewe. Manake kama unamwataka mtu usitegemee kwamba watu wote wataendelea kuwa kimya. Leo unamwataka Haji. Haji ana tolerance yangu ni kubwa, na mimi ni kada, sio kada wasiwasi, kada niliyesomeshwa na Chama cha Mapinduzi, well trained propagandist. Pengine labda tuko wachache sana Tanzania. Tena sikusomeshewa hapa kwa gharama ya chama hiki, imepelekwa nje China na kifua kipana. Siwezi kumjibu kiongozi aliyeteuliwa na mwenyekiti wa chama changu, siwezi kujibu matusi. Kifua changu kimejaa vitu, siwezi kujibu. Katika hii amezungumzia pia, mwisho anasema kwamba yeye kama mkuu wa wilaya ana uwezo wa kumweka mtu ndani na ataniweka ndani masaa 48 kimjibu chochote. Kwanza nimwambie la kwanza, hawezi, hana ubavu huo, sio yeye, hawezi. Hiyo naambia very clear, hana ubavu mkuu wa wilaya yoyote wa kuniweka ndani kwa sababu ya habari ya Simba na Yanga, hana ubavu huo. Jerry Muro, hivi Rais Magufuli atakaa na mwangalia Jerry Muro amweka mtu ndani kwa sababu ya Yanga na Simba? Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakaa atamwangalia mtu amweka ndani kwa sababu ya Yanga na Simba? Alafu waziri wa TAMISEMI Jafo kila siku analirudia, hizi nafasi nilizopewa sio kwa ajili ya kuweka watu ndani. Yaani anarudia, tunaona sifa mwenyewe. Mkuu wa wilaya yetu mtangaza kabisa mbele ya watu, mbele ya waandishi, na amekaa na viongozi. Wale viongozi wanakaa wanacheka cheka tu, wanacheka tu kwamba ana uwezo wa kumweka mtu ndani eti Jerry Muro kwa sababu mkuu wa wilaya. Nani kawaambia hivi vyeo nilotaka navyo milele hawa?
Yaani hiki cheo unapewa na rais, anakuamini, unakaa unatisha watu, na amefanya hivyo. Nasikia kule Hai kwanza ameshaweka watu lock up wengi, wazee wa watu wakigombea habari za maardhi, lakini nasikia aliwahi kuwatisha wana Simba walisio kuwashangilia mechi, sisi tumemfunga Vita sio nani, akawakuta barabarani, nasikia kawapiga mkwara. Mimi nilipewa hizi habari nikazipuuza, lakini kwa kauli ya jana sina haja ya kupuuza. Na nimwambie mimi kesho naenda kwenye marathon ya Kilimanjaro. Naenda kama ambassador wa Tigo Kili Half Marathon. Nitasafiri kwa treni kutoka Dar es Salaam. Jumapili baada ya marathon nitakwenda Arusha, alafu jioni nitaondoka na ndege kuja Dar es Salaam. Nitapita kwenye wilaya yake, sababu huwezi kutoka Moshi, lazima upite Arumeru. Na kia nimeambiwa iko aidha, wengine wanaambia iko Hai, wengine iko Arumeru, I'm not sure. Sasa yeye kwa sababu kwenye mamlaka hiyo, kwenye wilaya yake ana uwezo wa kunikamata. Nawaambia kupitia nyinyi, aje, nitakuwepo Meru mchana, aje ni kama namfuata Meru. Kama yeye mwanamume kweli, rijali, DC rijali kabisa. Narudia, kama yeye mwanamume kweli DC rijali, ingawa najua hana urijali huo kwa sababu mpaka sasa hivi hajulikani hata kasalini. Mwambieni aje Arumeru. Nitakuwepo kwenye Kili Half Marathon. Ajaribu, athubutu, kama nchi yake peke yake, kama rais wa nchi na viongozi wa nchi watamwachia, ajaribu kuja kumkamata. Mimi naambia kweli, Rais Magufuli atakubali mtu mmoja aonee watu kisa akampa UDC? Atakubali rais? Waziri mkuu atakubali? Mheshimiwa Jafo atakubali? Lakini mimi yote haya, hiyo ujinga wake katika kitu ambacho nimesema lazima nitakuja kulisema ni kudharau dini yangu kisa UDC wake. Hilo siwezi. Niko tayari kufa, niko tayari kwenda jela, niko tayari kupigwa risasi hadharani kutetea Uislamu wangu. Nichezee katika maeneo yote, usinichezee katika imani ya dini yangu. Hivyo hivyo kwa mtu yeyote hapa hawezi kubali kuchezewa katika imani ya dini yake. Mnamuona sana Mheshimiwa Rais, juzi umesema jambo kubwa kuhusu mtu aliochana kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Naomba katika hili, naomba katika hili, na naomba na Waislamu wote wa nchi nzima, wote katika hili tusimame pamoja, haijalishi uyanga wako wala usimba. Kudharau kazi ya mwalimu wa madrasa ni kudharau Uislamu. Kuonyesha elimu ya madrasa haina faida yoyote kwa kujitapa wewe una masters. Kakaa pale afisa habari wa Yanga hakujaza hata nusu mechi moja, yani kujaza uwanja zaidi ya mechi ya bure Yanga TP Mazembe. Yani wewe unajisifu kabisa eti mimi nilikuwa nawaita wa matopeni, ndio legacy uliyoiacha Yanga Afrika. Sasa anichezee huku kwenye dini yangu, asiniguse. Walimu wa madrasa nina fahari nao. Yes, nimefundisha watoto Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, nimefundisha imani ya dini yao, kwangu ni proud, najivunia hilo. Unataka nifundishe kucheza kibao kata? Na hapo watu wanashangilia tu. Kakaa na yule mwingine pale, makamu mwenyekiti anashangilia, inatukana dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Kiislamu. Ukisema anajua nini zaidi ya mwalimu wa madrasa, walimu wa madrasa ndio walimu wa madrasa. Unawadharau walimu wa madrasa. Wale walimu wa madrasa kule Arumeru wanafanyaje sasa hivi? Wanajisikiaje? Hebu fikiri, wanajisikiaje wale walimu wa madrasa pale Arumeru? Walimu wa madrasa nchi nzima wanajisikiaje? Unawaambia nini hawa watoto wasisome elimu ya madrasa? Haina maana?